Hello guys, sijui kama mnaona simu yangu mbona iko na nini? Hizi ni beetroot. Niliwaambia nitakuonyesha style zote za ku make lips zako ama ka lipstick, ka lip balm, lips zako zikuwe nzuri na soft. Hizo ni beetroot tunazichemsha, si mnaona? Alafu beetroot, kuna beetroot zingine zinakuanga dark. Kama uko Qatar, beetroot za Morocco ndizo the best, ndizo ziko na ile color yenye utataka. So wacheni tuzichemshe. Hi guys, mnaona bado beetroot zinachemka, alafu unaona ile color yake venye ni nzuri. Hizi pia beetroot nazichemshia Waiguru, ni za Waiguru, na nitaenda kutoa hapo piece moja tutengeneze hiyo lip balm natural yenye itasaidia sana kuweka lips zako zikiwa bright. Alafu guys, nitachemsha na turmeric fresh. Nitachemsha turmeric fresh ndio nichanganye mchanganyiko wangu, nitawaonyesha nikichanganyisha hizo vitu zote tuweze kujitengenezea lip balm ama tuweze tengeneza lips zetu zikuwe bright. Guys, nini zangu zimeiva. Nataka tu kuchukua moja yenye nitawaonyesha nayo. Acha nichukue. Jua nimeipika na imeiva vizuri, kwa hivyo hiyo nitawaonyesha yenye tutafanya. Zingine acha nifunike, ni za Waiguru. Guys, sasa tunataka kutengeneza ile beetroot, ndio hii. Yaani iko dark mpaka huwezi iona vizuri. Imagine iko imeiva. Iko na color poa sana. Aya, uto ni tuzafaran na hii ni rose water ndio ilete ile harufu nzuri. Unaelewa? Ile harufu nzuri. Alafu wacha niwachanga muone venye zafaran ukiweka rose water huanga inajichange color, inakuwa red. Tunataka tu kidogo. Unaona? Iwanga inajichange color immediately. Sasa hii ni ya kuleta ile harufu nzuri. Na pia si mnajua rose water pia inakuanga nzuri kwa kufanya unakuwa hiyo mweupe. Basi hapa nia hapa sio kujichubua, unafanya zile lips zako zinakuwa nzuri pink, alafu nzuri zenye kuvutia my friend. Sasa cha tu nini? Hata ndio niko natafuta, iko na tushimo kidogo. Wacha tu blend, tushage. Mimi nashaga na nini ndio ishagike haraka. Nikisema nianze sijui kufanya nini itakawia. Hivyo tuna nikisema nianze kuibonda, si mnaona venyewe kala yake inakaa mpaka inashika eh? Guys, hakuna haja. Naambianga natural, hakuna kitu nzuri kama kitu natural. Sasa mbona itaki kujifunga? Ama tu inataka tuharibu hii nini? Na sijui kama hii maji itatoka na chini. Sijui. Kama inataka tu kunisumbua hapa. Jamani. Jamani. Mashine. Ona venye nimepaka kila mahali panakaa damu. Hii hata si damu. Bismillah. Nisaidieni, semeni bismillah. Ndio hivyo. Bismillah. Hata sioni haja. Kuna haja ya kushaga. Ndugu zangu, nini?
Hii haina haja ya kushaga, tunaenda moja kwa moja mpaka kwa kichinjio. Sikia mpaka sikia tu kuilamba. Na Mungu aliumba vitu. Kaumba rangi maridadi. Hiyo mkono, hii kidole yangu ni refu lakini kutoshea ndani ya kitu. Haya, acheni tuende sasa tu kwa hiyo process ingine. Process ni ndefu, kwa hivyo usione hapa uone tumefika mwisho. Hapana, wewe tu watch mpaka iishe. Oneni zamu. Wacha ni mix sasa. Chukue Vaseline. Haitoki na kijiko na mkono moja. Itete hii imetosha. Then ni mix. Okay guys, wacha ni mix hivi mkiona. Sinanga mtu wa kunishikia kamera, so hiyo sasa ndio ile kituaga ina let down. Sasa hapa ni kumix mpaka imixike, ikorogeke. Unaimix. Bethe, mnajuanga venye lipstick, lip balm venye zinakuanga expensive. Zinakuanga expensive. Kwanza lipstick, ile lipstick nzuri ni expensive sana. Guys, huku na mandege, wacha tu. World Cup inachezewa tu hapa kwa dirisha. Siku moja nitaenda huku juu. Sijui kuingia live. Nikiingia live nitaingia niwaonyeshe mahali inachezewa. Kuna sijui kuna karibu uwanja tatu ama nne yenye World Cup inachezewa. So unaona venye ndege inazunguka hapa, inachezewa hapa, hapa torch. Pia wanachungangwa. Wanachungangwa kuchungwa. Mikono nachoka. Guys, mikono imechoka. Mkono imechoka. Inafaa ishikane kabisa. Alafu inanukia vizuri juu ile zafaran na rose water. At least hata ukijipaka kitu, unajipaka kitu inanukia. Tuiweke. Guys, inafaa inene zaidi hapo, lakini tutafikisha hapo ndio time isiende sana. Haya. Watu wa jana, mnakumbuka hii yenye ya jana? Mnakumbuka ile ya jana tulitengeneza? Hii. Hii ni nzuri, una scrub. Ukimix venye nilimix ina scrub lips, una scrub after hiyo 30 minutes or 10 minutes or 20 minutes kulingana tu na time yako, but lazima uipatie time. Una scrub kabisa. Ati kabisa. Kabisa. Una scrub kabisa, then una apply hii. Nimepaka mob. Na mnajua mimi sijaichanganyisha kabisa. Unaona? Na venye inakaa hivyo. Lips zako zitatana. Mi sasa ubaya yangu naweza anza kitu, naweza tengeneza hizi vitu zote, but sitaizifanya. Hiyo sasa ndio inakuanga ubaya wangu. Kuna kitu alafu ni tamu guy, beetroot mtu anasikia kukula. Hii Vaseline yangu haijashika kabisa.
Sijamix Vaseline yangu kabisa. Hujaipata demu akifanya sijui ni wanafanyanga. Kuna venye mi na feel ukijipaka ndio utaona utafeel hiyo kitu. Ile kitu inafaa una mix bila wasiwasi, una mix vizuri. Una mix vizuri inakuwa vizuri. Si mnaona lips zimechange ama muone kama zimeturn? Hey, una feel vizuri lips. Lips imeturn. So namna hiyo, na unaenda zako. Unaenda kuenda. Everyday fanya lips zako hivyo, zitatana, zitakuwa nzuri. Mademu, mnafanyanga ndio ishike, isijipake huku, isishike huku na huku. Mnaona hizo lips zangu kama zimechange? Mi lips zangu zilikuwa black kushinda hivi. Yeah, ziko vizuri, ziko vizuri. Yeah, guru nashindwa unajipaka lipstick anaenda wapi my friend? So hivyo unajipaka hivyo every day, every day, every day. Then hii nitaikoroga ikorogeke kabisa, ndio sasa si mnaona bado haijashikana. Mtu ana feel vizuri, poa. Nafaa ni mix ishikane vizuri, but hii sasa itabidi hii sasa hii utaweka kwa fridge juu ni mbichi, juu imeiva. Si unaona tumeipika hiyo beetroot, hii unaweza weka kwa fridge nini, ujipakange pole pole. Ni poa guys, the more unakoroga the more inashikana. So, paka kabisa kabisa. Lips zako zitatana. Sasa inaharibu. Ndio nishawaonyesha, tujibambe, tujibambe, tujibambe. Si mnaona hiyo nini? Mi nasikia kukula. Ni tamu. Guy. My friend, ni tamu. Hiyo taste ya beetroot ni tamu. Lipstick, my friend. Unajua kuna siku nilinunua lipstick ya 1500. Kaka nikastuka. Sister yangu ananiambia hata kuna 5000. Takuja kuonyesha mpaka Makeup. Hii mtoto, hii uweke mbali na mtoto, mtoto atakula. Mimi ningekuwa si Vaseline, mimi sitawadanganya. Ningekuwa nishaikula yote. Na pia unaweza changanya na mafuta ya nazi, unini? Unaweza changanya na mafuta. Mnaona? Hiyo hii itafanya lips zako zita turn pink. So unaona mpaka mkono bado inabaki ikiwa pink. Ni venye mkono yangu ni black hata mwezi ona. Mimi nakuanga mweusi. Nini? Mkono imebaki kuwa pink. So najipaka lipstick yako unaslay kwa hata kama uko hapa hivi kwa Waiguru, we una slay kabisa. Una slay kabisa. Na ukijipaka utu tu vitu tunatoka. Tukitoka lips zinabaki zikiwa. Uba yangu ni black, hata sijui kama mnaona vizuri, but I hope mnaona lips zangu ziko hivyo. Mafuta kujipaka hivyo, utachukua tu tissue ujipanguze panguze na maisha iendelee. Hii nitaishikanisha kabisa mpaka ishike. Nikienda kulala najipaka, ukilala jipake. Sijali, wanaume washazoea kula lips. Kama uko na bwana ujue hata hii kwanza venye ni tamu. Wanaume washazoeanga kukula lipstick na hiyo ni kitu tunajuanga. So usiseme ati oh, sasa nikilala Hii ni natural. Na ukitaka ikuwe natural kabisa unaweza ukachanganya na mafuta ya nazi ama hii nini? Hii inaitangwaje? Olive oil. So ukichanganya na olive oil, my friend, unajipaka na unakula. Aswa kukula ni nzuri juu ni natural na yote ni chakula. So guys, ndio hivyo tumemaliza. Msisahau kusubscribe. Msisahau kusubscribe. Mikono yangu kwani ni black hata watu waoni yawa. Hii ni nzuri na ukitaka pia kujipaka huku unaweza ukajipaka. Unaweza ukajipaka ukuange reddish huku. Juu mi ni heri ukuwe red huku kuliko kukua black. So unaona ukinini yote inaisha. So unaona ile kitu sasa sijafanya, sijakoroga vizuri ndio ishikane. Utu tu vitu tuote tunaisha. So unaona kama kwa mkono zimeisha, huwezi ukajua. So ni nzuri. Okay, na mkono imekuwa red lipstick. Yeah. Na life inaendelea. Umejitengenezea ka lip balm kako kazuri kabisa. Nasikia midomo zina, hata una feel mdomo zikiwa fresh. Alafu juu ile zafran inanukia. So unaona hivyo ndio sasa lipstick inakuwa. Hii ni lip balm. Sawa, ni lip balm. Alafu nasikia sasa nasikia midomo zangu zikiwa fresh juu si mnajua jana nilijipaka ile kitu. Alafu nika scribe. Nisije nikasema subscribe. Nika scribe like nika like this. Nika scribe scrub ati sakra aki guy, aki akili yangu tu iko scribe. Sim subscribe. Juu mimi nalalanga subscribe. Naamka guy waja subs hey. So unagwara hivi na hii, ukigwara na hii na ujipake ile lips zako zitakuwa pink. Yaani fanya tu hivyo kama 1 month bila kusahau. Mimi leo ninawaonyesha naweza nikapaka leo, kesho unanipata niko kwa kitu ingine naacha. But najua mnaona lips zangu, si mnaona zinatani, venye zinatani ama mjashikanisha. Ningekuwa mweupe mngekuwa sawa mkiona zikiwa nini pink, but ukiangalia lips zangu unaona zinaenda zikiturn, the more nakaakaa zinaturn, si unaona? Alafu nasikia fresh juu ya jana Venye nilipaka ile ingine, alafu sasa venye nimepaka hii nasikia lips ziko fresh. Unajua kuna ngozi ingine inameanga kwa huku kwa lips, na hiyo ndio inafanyanga ngozi lips zetu zikae vibaya. So hata time wakati unaoga una scrub hivi, na hiyo ile kitu unaoga nayo inatoa uto tungozi, ama unachukua hii scrubber, hii kitu ya scrub. Una scrub na hii kitu. Ukitengeneza venye nilitengeneza hii, uta scrub lips zako my friend, utasikia fresh lips. Utasikia fresh barida. So wacheni tufike hapo. Mi akinachukianga ku waste kitu, mi naona hapa ni kama tuna waste hizi vitu zinabaki kwa nini, kwa kijiko. Mi natakanga kila kitu, hata niri nijipake kuliko kitu ikipotea. Nasikianga ku waste kitu, nasikianga ikuwa hasara kwangu. So the more najipaka, the more naharibu. Si mnaona? Hivyo najitengenezea, unakuwa smart. So guys, wacha tu tufikie hapo, tutaongea mpaka kesho inshallah. So unaweza ukajipaka hata huko, cause mi na prefer nikae red huku kwa macho kuliko nikuwe black. Hii kumaliza hii dark eye hii hapa. Unaona? Ujipake hivi, tushakoroga, chukua, unajipaka. Hii ni lip balm na ni tamu. Lips zako zinakuwa nzuri kabisa. Sasa hivi venye vitu zimepanda bei, najua hata lipstick ni expensive.